Tamanivyo maji, ndivyo nafsi yangu kuonea shauku. Kama ayala tamanivyo maji, ndivyo nafsi yangu akuonea shauku. Kama ayala tamanivyo maji, ndivyo nafsi yangu kuonea shauku. Kama ayala tamanivyo maji,
Rako soko roko robo bozeke terere mandoro malala she. Rado robo bozeke she. Riko robo bozeke terere marora balala. Oro saka rabalala she. Oroko sako robo boshake tarara balala balala she. Ribo seketeria. Rimbo shaka tarara balala bala. Oh, Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Oro shaki tarara balala she. Oseketerara balala balala she. Roko robo boshaka tarara balala she. Riko robo boshaka tarara balala she. Riko seketerere bala. O rosara rababo shantira ramarora bala. Rasoko robo borianta rama mariando. Ombosha katara la mariando robo zeketeri. Rimboko robo bosha katere barora bala. Orosere remanto robo borianda. Ambazaka rakantira la maroko zeketere marora baledi. Rimboko robo bozere remanteria. Rambo shana mala. Baba, ninakuinua. Baba, ninakutukuza. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni mweza wa yote. Wewe ni Alfa na Omega. Ninakutukuza Bwana. Ninakuinua Baba yangu. Ninakuinua mfalme wa wafalme. Ninakuinua Bwana wa mabwana. Ninakuinua ngome mwamba. Ninakuinua kimbilio. Ninakuinua kwenye madhabahu. Ninakuinua mahali hapa. Ninakutukuza siku ya leo, maana katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Katikati ya mabwana hakuna Bwana aliye kama wewe. Katikati ya wakuu hakuna mkuu kama wewe. Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Wewe ni mkuu wa uzima. Wewe ni amani ya kweli. Wewe ni ule wa jana, leo na milele. Mungu usiyebadilika, matendo yako ni makubwa mno, kazi yako sio ya kawaida. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua. Baba, rakorobo boriondo emboza karakantirarababo ropokorokozeketerereba oropokorokonterere makuria bereketerere bakuri rimboshakatala na maikonorobo oropokorokonterere maloria rimbosheketeria arazeketerere baloria arokoromo bozekoromorontororobokoria baba rakoterere mandori ribokororoborobala. Nikulinganishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani? Wewe ni wa pekee mno. Nikufananishe na nani? Wewe ni Mungu wa ajabu. Raborantira rabakuria, utukufu na kustahili, heshima zinakustahili Bwana. Wewe ni ule wa jana, leo na hata milele. Weza wako sio wa kawaida. Naingia kwenye ulimwengu wa roho, nateka nyara na pindua mipango ratiba za giza, nateka nyara na pindua kila kilichoinuka kinyume na elimu ya Mungu katika jina la Yesu. Nateka nyara na pindua kila mipango ratiba za giza, nateka nyara na pindua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapokorobo zekete, naachilia moto kwenye ule rianda arababarararaba ropokorokotororobobo ropokorokonterarababo rapakarakatarabarababo rikoborokonterarabarabalini iriandararabaikonia arabakorobozeketeria rimbakorobobozaramantori iriabakarakadararaba orobokoroboborobobobobo rimbokorobororabala. Natangaza iwe moto kwenye ulimwengu wa roho, natangaza iwe moto. Mungu wangu, wewe ni moto ula tamalaki, tawala Bwana katika anga hili, ndani ya mioyo ya watu wako, tamalaki, tawala Bwana kwa riada koseke arakororobobozeketa aroboborokotororoboboriando erebakarakororobobo. Ndiyo naachilia moto kwa jina la Yesu, ndiyo napiga mipango ratiba za adui. Rakashana rikarama rikororobororabala. Oh, kwa dakika chache ingia katika ulimwengu wa roho, teka nyara, pindua mipango yoyote ya giza, teka nyara, pindua kila roho zozote za maajenti, teka nyara, pindua kila pando la giza, teka nyara, pindua La adui. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Hebu ondoka kwenye ukawaida. Ukawaida hukupeleki popote. Hata kama unapiga vyombo omba. Hata kama unafanya chochote omba. Kila moja kwa jina la Yesu omba. Riki rama baroko rorobobo. Riboko rorobobo rororo. Ribo randa rara maiko rorobobo. Riboko rorobobo zeketere balo. Nazira bakora rarababa. Omba, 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 omba. Omba rakoterere baloria. Riboko robo zeketere rabalori. Riboko robo zeketere baloria. Barakatela la makai. Rai rababo riantara la maikonia. Pirakantela la marora valeri. Inatekari masovala. Rapako robo zeketeri. Riko robo sheketere rabalori. Raira. Kuna watu mko hapa lakini umetendwa kwa akili. Umetendwa kwa akili. Unaona uko sawa lakini hauko sawa, omba. Unaona uko sawa lakini hauko sawa, omba. Unaona uko sawa lakini hauko sawa, omba. Umetendwa kwa akili na wewe hujui, unaona uko sawa, omba. Rikorobobozekeria ribokorobobo sheketere mala oh robo sakatiria ya karararababo rakaterere baba rapakarakonterere babo rokorobobo riandararababa arakorobobo zeketerere balora valiri Narazeketererabarora valiri ninawachiliri mando ambazakarakatira makoria purakatila la makaya arakozeketerere balora purakatirere pa parakotirere balora valiri raira mamariando robokori irianda kazeketere iromoko romozeketere ramaloi raira malora vala. Naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, naachilia moto kila kona, naachilia moto. Mungu wetu ni moto ula, Mungu wetu ni moto ula. Naachilia moto kwenye vyombo kila kona, naachilia moto kwa jina la Yesu. Ninautuma moto kurakatira na bakoria pirakotere na barola vala. Naachilia moto kila kona, naachilia moto kila sehemu, naachilia moto kila upande, naachilia moto juu chini, naachilia moto kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni moto ula katika jina la Yesu. Mungu wetu ni moto ula katika jina la Yesu. Mungu wetu ni moto ula katika jina la Yesu. Mungu wetu ni moto ula katika jina la Yesu. Naachilia moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Nafyatua kila roho ya upinzani, napiga uajenti wowote, napiga na haribu na vuruga, napiga kwa jina la Yesu. Wewe aje tunainuka kwa jina la Yesu kupiga rabo rakatira rarababo oh robo baba rianda raramakuria pereketererema waziri mandoro baba arababo rababo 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 rikanta rababo riboko robobo zeketeri iramakana rarara oh iramando roma riboko robobo ayurimanda ramakaya riboko robobo zeketeri riboko rororora rai ramano romo zeket dirika zeketeria irakanda la maikona robobo zeketeia yonda ramaseva. Asante Yesu, asante Yesu, wewe ni mwanaume wa wanaume. Oh, ya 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 rakorobobo zekere mantori rimbo shakatara ramarabala. Oh, riandara ramakuri riboko robobo zeketere mala rakorobobo zeketere mala. Asante Bwana Yesu, nakupa utukufu Bwana. Nanyamazia kimya kila sauti ya adui, nanyamazia kimya roho zote za mala kwa jina la Yesu. Amina. Amen. Haleluya. Asante Yesu. Baba, asante kwa siku ya leo. Tunajiacha mikononi mwako. Wakati huu wa neno lako Baba upareti mahali hapa. Tuna haja ya kukuona Mwokozi wa ajabu. Tenda jambo jipya ndani na kati yetu. Liinue jina lako e Bwana. Wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine. Umejaa uweza na nguvu, umejaa mamlaka. Baba, nakusihi, liinue jina lako siku ya leo. Litukuze jina lako siku ya leo. Najiweka kwenye madhabahu yako Bwana, kamata fahamu zangu, moyo, maisha yangu, nitumie kwa ajili ya jina lako. Tenda mama raba na dhabihu kila moja mikononi mwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amina na upige makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga makofi. Shangilia Bwana Yesu. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni mwamba wa miamba. Ni shujaa awezaye kuokoa. Ni simba wa kabila la Yuda. Yeye ni Asante Yesu. Unaweza kukaa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kunipatia kibali kuwepo hapa. Siku ya leo nimetamani sana siku nyingi, lakini leo nimepewa kibali, namshukuru Mungu. Nishukuru tena watoto. Baadaye ningetamani mrudi hapa. Baadaye mrudi, baada ya muda mchache mrudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesema kwamba kwa wale wasionifahamu mimi ni nani, sihitaji kurudia hapo, lakini natamani tuendelee. Kuna wakati nimekuwa pale nisikia mkiongea, sio ndio neno langu tafadhali. Sikia mkiongea kwa habari ya mmoja akasema sijui kumpenda shetani au nilielewaje? Bwana Yesu atusaidie. Kwamba tumpende ni adui lakini tumpende. Unajua nilijikuta nitaka niruke humo ndani nije. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Anasema mpende adui yako, adui ni mtu mwenzako huyo, si ndio eh? Wakati mwingine anaweza akawa kinyume nawe, lakini Biblia inasema umpende. Isipokuwa kwa shetani anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Hatuna urafiki na shetani, hatuna ushirika na shetani. Sema amina kama unanikubali. Mimi simpendi. Ndio maana mara nyingi ametamani kuniua, lakini sitakufa bali nitaishi. Tasimulia matendo ya Bwana. Kule Musoma niliko, kiukweli ni mara nyingi sana Mungu ameniokoa na mauti mara nyingi. Na hivi karibuni tu alikuja kijana mmoja, mimi sikumjua, ila wakati uwepo wa Mungu umeshuka akawa amekamatika, na baada ya kufunguka kabisa, sio kwamba ni mapepo ilikuwa naongea, baada ya kufunguka akawa wazi, akasema unajua mimi nimetumwa kumuua mchungaji. Unajua ni kama ni wewe utasikiaje? Ametumwa kukuua wewe. Yesu atusaidie. Sasa jaribu kumhoji, anasema unajua kuna watu walikaa wakaniambia watanipa milioni 1 lakini niende nimuue mchungaji. Akasema niliwahoji, kwa nini nyie msimuue niende mimi? Wakaambia chagua wewe ufe ama uende ukamuue. Ndipo akaja, lakini amekuja kiukweli namshukuru Mungu, mimi sijajipeleka Musoma. Yuko aliyenipeleka na hawezi kuacha niwe peke yangu, si hivyo jamani? Haleluya. Nimemuona Mungu mara nyingi. Yule kijana leo yupo kanisani ameokoka kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo mengi tu, sina muda, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji. Mungu akubariki sana baba. Shukuru wachungaji wengine, wazee wa kanisa na watumishi wote, Mungu awabariki. Na washirika wote, Mungu awabariki. Niseme asante kwa sababu ya maombi yenu, mmekuwa mkituombea. Pia niseme asante kwa sababu ya michango yenu. Ile sadaka umisheri mnaitoaga inatufikia. Mungu awabariki sana. Na imetusaidia. Kama mchungaji alivyosema tuna matawi zaidi ya 10. Ni kweli tunakaribia 20, lakini matawi sio issue. Bwana Yesu atusaidie. Hapana, lakini tunatamani kumuona Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Na kiukweli ninyi ni watu wa pekee sana. Mmekuwa mkisupport ile kazi ya Mungu na imekuwa ikienda. Nilikuwa naomba tu usikate tamaa. Usikate tamaa. Mtumishi wa Mungu George, kuna wakati alikuja, George Kimaro mwinjilisti alikuja akakuta wengine tulikuwa wanasali chini ya miti, akaguswa sana akatoa hema. Bwana Yesu atusaidie. Na mpaka sasa kuna matawi mengi ambayo yanafunguliwa, sio mimi ninapenda, lakini unajua miaka zaidi ya 10 iliyopita kuna katoto kangu leo hakapo, kale ka form 2. Wakati huo kalikuwa kachanga na nilikuwa nasafiri naye kwenda Musoma.
Wakati huo Mungu alisema na mimi. Sikujua kama ingetokea vipi. Lakini kilichonipeleka Musoma ni mama mmoja ambaye mme wake alikuwa askari hapa, baada ya kustaafu alienda Musoma. Yule mama ameokoka, nikamwambia tafuta kanisa la kiroho lolote, liwe TAG, AGT, we tafuta kanisa nenda kaabudu, usije ukafa kiroho. Baadaye alinipigia simu kaniambia hapa tulipo hakuna kanisa. Kwa hivyo nikafunga safari na katoto kangu kachanga hako ambako leo kako form 2, tukawa tumeenda. Nimefika pale nikakuta kweli kwa wakati huo sijaona kanisa, lakini baadaye niliyaona, hayakuwa hata mbali sana. Nikajua labda ilikuwa kusudi la Mungu tu niende. Bwana Yesu atusaidie. Tulianza ibada nyumbani kwake. Baadaye kukawa na shida fulani, tukaomba tuabudu basi chini ya mti nje kwake, na tukawa tumeanza huduma pale. Kweli lile kanisa lililoanza chini ya miti wakati ule, leo tunamshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu alifika. Uliona hilo kanisa eti? Lakini leo mtumishi wa Mungu, unajua hatuna pa kukaa. Lile kanisa limejaa kiasi kwamba watu wanakaa nje, hatuna pa kukaa. Kwa hivyo Disemba tukawa tumepanga ya kwamba tujenge kanisa kubwa. Si nyie mtatusapoti tu, si ndio eh? Bwana Yesu atusaidie. Tulisema tutajenga kanisa kubwa kwa sababu kiukweli sio mbanano huo. Hata kama tungetoa watoto nje kama mlivyowatoa, lakini bado hapatutoshi pale. Pamekuwa pafinyu sana sana sana. Sitaki kueleza mambo mengi, lakini niseme kiukweli tunamuona Mungu akihusika na kazi yake. Unajua kazi sio yetu, kazi ni ya kwake, sivyo? Na tumemuona akifanya. Leo tuna matawi kadhaa katika mkoa wa Mara, lakini tumevuka, tuko Geita, tumevuka mpaka huko Bukoba. Bwana Yesu atusaidie. Mpaka Mwanza. Juzi juzi kuna mmoja alitoka pale akawa ameenda kufungua kanisa Mwanza. Na nia na malengo yetu ni kwamba Bwana Yesu atusaidie, twende tufungue, sio mradi kanisa, hapana, lakini kanisa lenye nguvu za Mungu. Makanisa ni mengi tu, hata kule yapo mengi mengi sana, lakini tunachotamani tuwe na kanisa lenye nguvu za Mungu, kanisa ambalo linaweza kuleta mabadiliko. Haleluya! Kanisa ambalo nilikuwa nasoma kanisa la mwanzo, vile ambavyo wale watu walikuwa hawakufanya mambo ya kawaida. Lilikuwa kanisa lenye nguvu, lilikuwa kanisa lililoleta mapinduzi wakati ule. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hivyo hiyo ndio tamanio letu. Kwa hivyo waombaji, naomba mtuombee. Tutafikia maeneo mbalimbali, lakini sio kwamba tunaenda mradi, hapana, tunataka kanisa lenye nguvu. Na nimekuwepo hapa, ninatamani kweli Mungu anisaidie kusema kile alichokusudia, lakini mahali hapa ninasikia kuongea kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu, mwaka jana nilisimikwa kuwa mwangalizi wa parishi, imeitwa parishi sasa. Washukuru viongozi wangu wa kanisa letu kuniamini kwamba na mimi naweza kumtumikia Mungu. Wangesema tu wewe ni mwanamke uwezi, si ndio eh? Nikisoma katiba yetu hiyo inaongea mambo fulani, nasema mwanamke haruhusiwi kuwa mwangalizi wa parish, mwanamke haruhusiwi kuwa hata makamu mwangalizi, iko pale. Lakini nilishangaa Mungu kwamba viongozi wa kanisa letu waliniamini wakaja kunisimika kuwa mwangalizi wa parish. Sasa mshangilie Mungu. Ilikuwa mwaka jana. Bwana Yesu atusaidie. Unajua Mungu ametuita, na ninamshukuru kwamba wametambua kwamba kumbe katika Kristo tunapokuwa tumeokoka, Roho Mtakatifu anaposhuka anaweza akatumia mwanaume, anaweza akatumia mwanamke. Wanawake kama mpo, shangilia Bwana. Roho Mtakatifu anaweza akamtumia yeyote, si ndio jamani? Kwa hivyo nikawashukuru sana hao viongozi wa dini yetu ama kanisa letu kunikubali kwamba mimi mwanamke nami niweze kumtumikia Mungu huko waliko. Mungu awabariki sana na Mungu awakumbuke. Nataka tuzungumze kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani basi? Roho Mtakatifu ni nani? Hata kama unaelewa basi nitaka tuende kwa pamoja. Roho Mtakatifu tabia yake, asili yake. Roho Mtakatifu ni Mungu kweli. Roho Mtakatifu ni Mungu kweli. Roho Mtakatifu ni utatu wa Mungu. Tunaye Mungu Baba, Mwana na nani jamani? Na Roho Mtakatifu. Na mara nyingi ni umoja. Hebu Mwanzo 1:1 ukisoma wakati ule wa uumbaji, hebu soma hapo tuanze napo. Mwanzo 1:1 inasemaje? Ningetamani mtu mmoja anaweza kunisomea kwa.
Mwanzo 1:1, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Endelea.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu uumbaji Roho Mtakatifu alikuwepo. Sema alitulia juu ya uso wa nini? Wa vilindi vya maji. Ukisoma katika Luka 3:21-22, karibu kuna maneno yanaandikwa pale. Luka 3.
Luka 3:21-22, neno la Mungu linasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, ninaye nimependezwa nawe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapo Mungu Baba alisema kutoka mbinguni, sio? Yesu Kristo amebatizwa, lakini Roho Mtakatifu akaja akatoa wapi jamani? Kwenye bega la Yesu. Twende tu pole pole, utafika, usiogope. Sawa? Mwanzo huu tusome tu maandiko mengi kidogo. Wakorinto wa pili 13:14. Nataka uone nikisema Roho Mtakatifu ni Mungu kweli.
Wakorinto wa pili 13:14, neno la Mungu linasema, neema ya Bwana Yesu Kristo
Neema ya Bwana Yesu Kristo
na pendo la Mungu
Baba, pendo la Mungu Baba,
Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Ushirika wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ushirika wa Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Twende la mwisho, Mathayo 28:19 anasema, Twende.
Mathayo 18:29.
Mathayo 28:19.
Mathayo 28:19, neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka tu kukuthibitishia hilo kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Anasema mkawabatize kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo, Mungu Baba ameumba, Yesu Kristo ni Mwokozi, Roho Mtakatifu hata sasa ndiye kiongozi wa kanisa. Haleluya. Ni rafiki yangu, ninampenda Roho Mtakatifu, amenisaidia. Roho Mtakatifu baada ya Yesu anaondoka akasema sitawaacha yatima naja kwenu. Akamleta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameachiwa kanisa, ndo kiongozi. Kama Roho Mtakatifu hayupo, Kanisa halitakwenda katika misingi. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa halitatembea inavyotakiwa. Roho Mtakatifu ndiye wa kutuambia huku msiende, huku msiende, tembea hapa. Roho Mtakatifu ndio wa kutujulisha yote. Roho Mtakatifu analiongoza kanisa kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu alitoka mbinguni, anapotuchukua atatupeleka wapi? Mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo ninataka nikwambie kwamba huyu Roho Mtakatifu kama kiongozi wa kanisa ni wa muhimu sana sana. Siku hizi usikii sana mafundisho kwa habari ya Roho Mtakatifu. Utasikia habari ya mafanikio na mengineyo. Lakini habari za Roho Mtakatifu zimewekwa kwenye boksi mahali fulani. Lakini tunataka tutoe kwenye boksi, haleluya, tulete tena. Kwa nini? Tumegundua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukitaka kujua, unajua kuanzia Agano la Kale, mtu yeyote aliyekuwa kuhani au nabii au mfalme au mwamuzi hajaweza kufanya hivyo mpaka amejaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu alikuja juu yake kwanza, ndipo akawa mtume, akawa nani? Kuhani au nabii au mfalme au waamuzi. Si unajua waamuzi kina Debora na wengineo, kumbe na wanawake tumo. Bwana asifiwe mchungaji. Haleluya. Juzi juzi niliitwa mahali fulani kwenye kuongea kwa habari ya wanawake, na nilijifunza habari ya Debora. Nilimpenda Debora, alikuwa mwamuzi. Bwana asifiwe mchungaji. Alikuwa mwamuzi. Haleluya. Sasa hao waamuzi kina Gideoni na wengineo hawakuwa waamuzi mpaka Roho Mtakatifu amekuja juu yao. Maana yake nini? Walifanya ile kazi walioweza kufanya kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Hawakuweza kufanya peke yao. Haleluya. Na Yesu akigundua hilo, unaona hata yeye anasema aliongozwa na Roho nyikani, alitenda pia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mitume aliwaagiza kwa Roho Mtakatifu, msitoke kwanza wapi? Yerusalemu, mpaka mvikwe uweza utokao wapi? Juu. Lakini hapa katikati, kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, aliishi nabii mmoja aliitwa Yoeli. Miaka 800 kabla ya Kristo aliishi nabii mmoja, Nabii Yoeli. Nabii Yoeli ndiye aliyetabiri kumiminwa kwa Roho Mtakatifu. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28 na 29. Naomba unisomee tafadhali. Huyu ni nabii aliyeishi hapo katikati miaka 800 kabla ya Kristo. Nisomee tafadhali.
Yoeli 2:28 mpaka 29, neno la Mungu linasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake,
Juu ya watumishi wenu wanaume na wanawake.
katika siku zile nitamimina roho yangu.
Nitamimina roho yangu. Haleluya. Huyu nabii alikuwa anatoa unabii. Alikuwa anatoa unabii itakavyokuwa siku za mwisho, kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Huku katika Agano la Kale Roho Mtakatifu ilikuwa kama kwa mipaka fulani. Walikuwa wanapewa mitume, makuhani, wafalme, manabii, waamuzi. Lakini sasa huyu nabii ametabiri kwa habari ya umwagiko wa Roho Mtakatifu. Na siku ya Pentekoste katika Matendo 2 ilitimia ile umwagiko wa Roho Mtakatifu, kwamba kweli alimiminwa.
Haleluya. Maana Yesu alikuwa amewaambia kaeni kwanza Yerusalemu mpaka mvikwe uweza utokao juu. Kwa hivyo wakiwa pale kwenye chumba cha ndani, wakiwa wanakaa na kungojea, Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Uyahudi hata mwisho wa nini? Wa nchi. Lakini Matendo 2 ndio inatimia kwamba Roho Mtakatifu amemiminwa kweli kweli juu ya wale mitume. Maana walikaa watu 120 wakisubiri ahadi ya Baba. Maana wameambiwa wasitoke kwanza. Mwambie mwenzako usitoke kwanza. Wamekaa pale wanasubiria. Japo kumbuka katika Mathayo 28:19 amewaambia enendeni, amewapa kazi ya kufanya, amewapa majukumu ya kufanya, lakini anawaambia subirini, msitoke kwanza mpaka mvikwe uweza utokao juu. Haleluya. Yesu alitambua kwamba hawa jamaa wakienda peke yao hii kazi hawataiweza, wakienda peke yao hawa hawataweza. Akaambia subirini, japo nimewaambia muende, lakini kaeni kwanza msubiri. Haleluya. Wakakaa siku 10 baada ya Kristo kupaa, siku 10 wakikaa kwenye chumba cha juu wanasubiria kumiminwa kama alivyosema Joeli, Roho Mtakatifu atamiminwa. Kwa hivyo wamekaa, wanaendelea kuomba, wanaendelea kungojea, lakini muda na wakati ulipotimia Roho Mtakatifu alimiminwa. Biblia inasema wote walijazwa Roho Mtakatifu. Ukianza Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale walijazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko tunavyofikiria. Wakati mwingine huwa tunafikiri kwamba mtu baada ya kuokoka basi anaweza tu akaendelea na mambo mengine kama ya kihuduma na nini. Hapana. Yesu aliwaambia wasiende kwanza, wasubirie. Na mimi niko hapa kukuambia kwamba umeokoka ni sawa. Hakikisho la pili ni kujaa Roho Mtakatifu, ili kwamba unapotembea nitakwambia baadaye. Katika Matendo 8 nataka uone umuhimu kwamba Matendo 8:14 mpaka 17, wale mitume waliposikia Samaria imelipokea neno walifanya nini jamani? Tusome tu, si ndio?
Matendo 8
14 mpaka 17.
Neno la Mungu linasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu,
Umesikia eh? Waliposikia Samaria imelikubali neno,
wakawapelekea Petro na Yohana,
wakawapelekea Petro na Yohana,
ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Umesikia vizuri jamani? Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vizuri eh? Waliposikia Samaria wamelipokea neno. Samaria hawa tayari hata kubatizwa kwa maji wamebatizwa, lakini bado hawajampokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakatumwa Petro na Yohana waende wakafanyeje jamani? Wakawaombee wajazwe Roho Mtakatifu. Petro na Yohana walipofika waliweka mikono juu yao wakampokea nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Kuokoka tu haitoshi. Nilikuwa na tafakari mwenyewe kwa nini watu wanaokoka alafu kuna mambo hayaendi sawa. Nikagundua kwamba kuna kitu tumepungukiwa. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani mwetu anafanya nini? Au kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu? Anapokuwepo ndani yangu anafanya kazi gani? Nini kinatokea anapokuwepo ndani mwangu? Anafanya nini anapokuja ndani yangu?
Moja hiyo. Samueli wa kwanza 10:6, naomba unisomee tena hapo. Samueli wa kwanza 10:6.
Samueli wa kwanza 10:6, neno la Mungu linasema, na Roho ya Bwana itakujiria kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Haleluya. Huyu ni Sauli. Sauli. Wakati Sauli anatawazwa kuwa mfalme, nabii alitumwa Samueli akipewa kichupa cha mafuta. Kaenda, historia hiyo unaijua bila shaka. Lakini akawa amemmiminia mafuta, alafu akamnenea maneno haya kwamba Roho ya Bwana itakujiria kwa nguvu juu yako. Neno hilo angalia, anasema nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya. Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani ya mwamini, kazi anayofanya kwanza ni ya kumgeuza mtu kuwa mtu wa tofauti. Haleluya. Wewe unajua kwamba umeokolewa kutoka mahali fulani. Mwingine labda ulikuwa mzinzi, ulikuwa na mambo fulani, alafu ukatolewa huko. Unapokuja ni kweli umemwamini Yesu, ni kweli hata kwa maji labda umebatizwa, lakini unajua hivyo vitabia usipogeuzwa si vitaendelea, eh? Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mwamini anageuza mtu, anakuwa mtu wa tofauti. Haleluya. Anaambiwa nao utageuzwa kuwa mtu mwingine, utabadilishwa. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya mabadiliko, anambadilisha mtu. Hata kwa Matendo 2 pale utaona pale 2 pale chini, baada ya Petro kumpokea Roho Mtakatifu. Unajua Petro ni yule alimkana mara tatu, si ndio eh? Alimkana Yesu mara ngapi? Mwoga kabisa. Lakini sasa ameambiwa kaa, siku ile imetimia, Roho Mtakatifu amekuja juu yake. Huyo mwoga, unajua tayari tendo la mageuzi na mabadiliko limefanyika. Kivipi? Alitoka, unajua watu walikuwa na dhihaki huko nje, hao wanapiga kelele, labda umelewa, hao ni walevi. Akatoka kwa ujasiri, anasema jamani, sisi hatujalewa. Hii ni saa 3 za asubuhi. Hili ni neno lilonenwa na Nabii Yoeli ya kwamba itakuwa siku za mwisho. Mungu anasema atamimina Roho. Akawa anawaambia kwamba leo imetimia kwamba Roho Mtakatifu amemiminwa. Mnaloliona sio pombe, lakini anasema msiliwe kwa mvinyo, jazwe Roho. Kama ni kulewa, basi tumelewa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Aligeuzwa. Wewe unafikiri muoga aliyemkana Yesu mara tatu ana ujasiri? Watu wamejaa pale nje, alafu angezubutu kutoka aanze kuhubiri, ngumu sana. Lakini kwa sababu amegeuzwa, uoga umetoweka, hofu haipo tena, alitoka kwa ujasiri, hakuogopa chochote. Haleluya! Ikiwa umejaa Roho Mtakatifu, kuna mageuzi yanafanyika, kuna mabadiliko yanafanyika. Lazima ugeuzwe kuwa mtu mwingine. Kama ulikuwa unatenda dhambi zamani, unageuzwa unakuwa mtu ambaye hutendi dhambi. Kama ulikuwa mwizi, unageuzwa hutaiba tena. Kama ulikuwa mzinzi, unageuzwa huzini tena. Haleluya! Ukikuta kwamba mtu ameokoka, amebatizwa kwa maji, lakini anaendelea na dhambi kawaida, usiwe na maswali, wewe jua tu kwamba huyu hajabadilishwa, Roho Mtakatifu hayuko maishani mwake, hajageuzwa kuwa mtu mwingine. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Waenda mbinguni ni wale waliogeuzwa kuwa watu wengine, watu walioacha dhambi, walioacha dhambi. Huwezi acha kwa akili yako, lakini kuna mageuzi yatafanyika, mabadiliko yatafanyika. Roho Mtakatifu peke yake anafanya kazi ya kutubadilisha, ya kutugeuza kuwa watu wengine. Haleluya. Oroko seketeria.
Unakuta hauogopi kirimatara ramaloi rikoporoko zeketeri arakapashakata. Oh, haleluya. Ukikuta leo mtu anaogopa mapepo, anaogopa. Kuna watu wakiona mtu wa mapepo anakimbia eti kule kwetu hapo, huku kwenu ongereni, kule kwetu hapo. Ukiona mtu anakimbia nguvu za giza akiziona, au anakaa karibu na mchawi, anamuogopa mchawi, anataka atimue mbio, asikae na mchawi jirani, wewe jua tu kwamba huyu mtu mageuzi hayajafanyika, mabadiliko hayajafanyika. Ukigeuzwa ukabadilishwa, mchawi ndo atakimbia. Hautakimbia wewe, utakimbia. Haleluya. Yaani mchawi yeye atakimbia. Siku moja niliambiwa, nilikuwa nakaa karibu na mtu mmoja alikuwa mchawi. Alafu watu walinifuata, maana kuna uchawi unafahamika tu jamani na mtaani eh. Sasa wakaniambia, na ondoka hapo, nenda kaa nyumba nyingine. Nikaambia mimi siogopi mchawi, nitakaa hapa mpaka aondoke. Akiondoka basi, haikuwa nyumba nzuri sana, sikuipenda, lakini nikasema siondoki kumkimbia mchawi, atakimbia yeye. Haleluya. Kweli tumeendelea tukamenyana kweli. Ilikuwa ni live live, lakini nilifika mahali akasarenda, akakimbia. Alivyokimbia nikasema sasa nina ruhusa ya kutafuta nyumba nyingine nzuri. Haleluya. Haleluya. Maana si kwa hofu, hapana. Hapana. Tukiwa na Roho Mtakatifu ndani mwetu hatuogopi, maana Biblia inasema tumepewa roho ya nguvu, upendo na kiasi. Hatukupewa roho ya kuogopa, hatujapewa roho ya hofu. Haleluya. Hata hivyo uko mahali hapa mtu ambaye usikuwe unatetemeka, unajua hata ikipigwa bati huko unasikia kutetemeka. Acha nikwambie, hey, Roho Mtakatifu ukimruhusu ndani yako, yeye sio roho oga, yeye ni roho ujasiri, roho nguvu, roho upendo, roho kiasi. Akiwa ndani mwako hutaogopa chochote. Haleluya. Barantiraramashai. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani mwetu anatujaza nguvu. Matendo 1:8. Matendo 1:8. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Uyahudi hata mwisho wa nchi.
Matendo
Mtakuwa mashahidi wangu, mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Leo ukimkuta mtu amemwamini Yesu alafu yuko legelege, tambua kwamba kuna kitu hakijafanyika. Unahitaji umpokee Roho Mtakatifu ndani mwako. Roho Mtakatifu ndani mwako akuvike nguvu, akuvike nguvu. Haleluya. Nguvu za kuendelea mbele, nguvu za maombi, akuvike nguvu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, rakantira ramalori rimbo sheketera ramalai. Jamani wapendwa, mambo ni mengi. Tunamhitaji sana huyu Roho Mtakatifu. Rakashira ripokoseketeria. Acha nikwambie kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu anafanya nini tena? Anatupa uwezo wa kutenda kazi ya Mungu. Anatupa uwezo wa kutenda kazi ya Mungu. Uwezo. Anatupa uwezo. Katika kitabu cha Luka 24, Luka 24:49, Luka 24:49. Naomba nisomee tafadhali. Kitabu cha Luka.
Luka 24:49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Mvikwe uwezo utokao wapi? Juu. Roho Mtakatifu anapokuja ndani mwetu anakuja na uwezo. Mwambie mwenzako uwezo. Anakupa uwezo. Uwezo juu ya nguvu zote za giza. Ndio maana katika Luka 10:19 anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za nani? Za yule mwovu. Nguvu zote nimewapa amri. Ni kwa sababu yule uweza Wa Mungu ambao unaachiliwa ndani mwetu kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na sasa acha nikwambie kitu, watumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na tafakari kwa habari ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 6. Ukisoma pale katika Matendo ya Mitume kuna habari naikuta pale, Matendo 6. Mimi ikanijulisha jambo moja. Niliposoma anasema, unakumbuka ni wakati wa jane wanaanza kulalamika, si ndio eh? Si wewe unasomaga hapo, si unajua kuna unahaja kusoma, si mnajua? Bwana Yesu atusaidie. Unajua, haleluya. Wakati wajane wanaanza kulalamika, wanalalamikia mitume kwamba wamesahauliwa katika huduma ya kila siku. Mitume wakatoa amri. Hebu soma mstari wa 3 unasemaje?
Matendo ya Mitume 6:3. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu
Chagueni watu 7 miongoni mwenu
walioshuhudiwa kuwa wema,
walioshuhudiwa kuwa wema,
wenye kujawa na roho wa hekima na hekima
wenye kujawa na nini jamani?
na roho.
Kuna hekima na mengine, weka tu. Bwana Yesu atusaidie. Anasema chagueni watu wangapi jamani? Hawa ni watu wa kuhudumu mezani. Kiendelea kusoma, watu wa kuhudumu nini? Kwa sababu wajane wamesahauliwa. Mitume wamekuwa bize na neno na huduma, wajane wakasahauliwa, wakalalamika, jamani tumesahaulika huku. Malalamiko yakafika kwa mitume. Mitume wakasema, jamani sisi tutabaki katika neno, Sisi tutabaki katika maombi na neno, lakini chagueni watu watakaohudumu mezani. Hatuwezi kufanya kila kitu wenyewe. Katika watu mtakaowachagua, chagueni watu waliojaa Roho. Haleluya. Amesema hekima na mengineo, lakini anasema watu waliojaa nini? Waliojaa Roho. Hivi jamani, kuhudumu mezani inahitaji watu waliojaa Roho. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Kuhudumu mezani inahitaji watu wafanyaje? Haleluya. Nikawaza kuhusu wapiga vyombo hawa, si lazima wajae Roho, si ndio? Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuhudumu mezani inataka watu waliojaa Roho, je, wapiga vyombo hawa lazima wafanyeje? Watumishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Lazima mjae Roho. Umesikia wewe? Si uko wapi? Lazima kujaa Roho. Sawa jamani. Je, waimbaji wanaosifu alafu sifa zimwendee Mungu? Wale ambao wanasifu wanatuingiza patakatifu pa patakatifu, viongozi wa praise team wao vipi? Haleluya. Hebu mshangilie Bwana. Kwamba viongozi wa praise team hapa lazima wajae Roho. Nilifurahi sana binti moja, sijui ni gani, alikuwa anaimba ile asubuhi. Unajua naimba alafu nikajisikia niko anga lingine. Nilipenda hiyo. Nilipenda. Yaani nisikia so uwepo wa Mungu wa kutafuta, hapana. Yaani automatically unajikuta tu uwepo wa Mungu. Hata hakuna anayekwambia piga magoti Bwana. Hakuna anayekwambia inua mikono Bwana. Hakuna mtu anayekwambia nini Bwana. Unasikia mwenyewe ndani, sasa niinue mikono, nipige magoti, hata nilale chini. Maana uwepo wa Mungu umekuwepo. Haleluya. Si wa kutafuta. Yaani sio uwepo wa Mungu wa kutafuta. Unajua wakati network imekata, unatafuta mahali penye network eti. Utapanda hata kwenye milima unatafuta nini? Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwimbaji, hutafuti network rafiki yangu. Automatic network iko pale. Unashangaa unaingia patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Mwenyewe unakuta machozi atakutiririka tu. Maana unakutana na huyu mzee wa siku, unakutana na huyu mfalme wa wafalme. Hey. Arapaporekatiririka. Na ukikutana naye utarudi ukiwa mgonjwa nyumbani. Ukikutana naye utarudi na mateso nyumbani. Haleluya. Rikiri mamorokotaria. Ukikutana naye rapakarakata, utabaki wa kawaida, utageuzwa tu, utabadilishwa tu, Utatiwa nguvu tu, lazima uendelee mbele. Riki marakotei rimashai rianda preri kandao. Watu waliojaa Roho anaposimama anakamata mic. Oh, riki ramantoro romakoria. Utafute uwepo wa Mungu, unakuwepo tu, unakuwepo pale. Rashikere rimbo sheketeria ramarakata atariantaramaka. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ninajua unaweza kusema mimi sio mwimbaji, mimi sijui sio nani. Ikiwa umeokoka, wewe ni mwamini, wewe una kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya Mungu, una kazi ya kufanya na mipaka imepanuka. Sio kama zamani kwamba wanajaa watu fulani Roho Mtakatifu, lakini sasa amemiminwa kwa kanisa na kila mmoja ana kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya Bwana. Ndio maana mwingine mwimbaji, mwingine muombaji, kila mtu ana kazi, mwingine kudeki kanisa, shemasi, una kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya Mungu. Na kwa kazi hizo zote ambazo zipo kwenye nyumba ya Mungu tunahitaji Roho Mtakatifu. Hatuwezi kufanya wenyewe. Ndio maana walisema wakuhudumia tu mezani, wakuhudumia wajane, wakuhudumia wajane. Wanahitajika watu waliojaa Roho, wanahitajika watu waliojaa Roho wanaohudumu madhabahuni hapa. Lazima wawe watu waliojaa Roho. Unapohudumu madhabahuni hapa lazima ujae Roho, lazima ujae Roho. Rikiri mandororo baba, rikiri matororo baba, rikiri anta, ujae Roho. Ripakoria, uimbe katika Roho, omba katika Roho, ongoza kwa Roho Mtakatifu, fanya mambo yote. Hata una deki hapa, wewe ni shemasi, una deki, unanena kwa lugha, unaachilia nguvu za Mungu katika maeneo haya. Hata watu wakija uritiria wanakutana na Mungu. Hata ukifuta hivyo vitu unafuta, umejaa Roho. Orokotererebaka, unafuta hivyo vitu, umejaa Roho. Watu wakija kukaa, hata kama ni wagonjwa wanaponywa. Unaachilia uzima, unaachilia uponyaji, unaachilia roko robo bosikita rai ramando rikiri mando. Naomba usimame kwa miguu yako. Rako robo bozikita rashatara riko romo mozekita atarimandora rokoposhakata rairi mandoro mokori ramosha na mala. Oh, rikama rikama rokoposheketeria rikima rakoteria rakosha na malai roseketei. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu atatuongoza. Wakati mwingine hata ukisema jambo ambalo sio sahihi, utasikia hukumu ndani, utasikia hapana, siwezi ongea hii, siwezi sema hii, siwezi kwenda kule. Roho Mtakatifu, leo ninatamani katika jina la Yesu, kanisa la Becco tumfanye Roho Mtakatifu kuwa kiongozi wetu. Kila moja tafuta Roho Mtakatifu awe kiongozi wako. Akikuongoza wewe utaingia mbinguni, akikuongoza wewe utapotea njia, maana utasikia sauti ikikwambia njia ndio hii, fuata. Utasikia sauti yake akikusemesha. Rapakora, achilia moyo wazi tafadhali. Kama unasikia kukimbia madhabahuni, njoo tukimbia, kimbia, tukimbia, kimbia, kimbia, kimbia madhabahuni hapo. Alafu achilia moyo wako wazi. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako kama unamhitaji Roho Mtakatifu. Kama unahitaji Roho Mtakatifu, au wachungaji wataomba kwa ajili yako. Kama unamhitaji Roho Mtakatifu, kama unamhitaji Roho Mtakatifu, kama unahitaji awe kiongozi wako katika huduma ulionayo, katika kazi ulionayo, kwanza akugeuze kuwa mtu mwingine, akuvike nguvu, akuvike uweza, ili uweze kumtumikia Mungu kwa uweza na nguvu. Usiwe mtu wa kawaida. Mpaka kule nyuma, jiachie mbele ya Roho Mtakatifu. Hata uko nyuma, kama wewe ni mhudumu, sogea mbele. Kama wewe umeitwa na Mungu, Mungu amesema na wewe Mama Love, sogea kwenye madhabahu. Na msogeeni kwenye madhabahu. Kama Mungu amekusemesha, sogea kwenye madhabahu tafadhali. Mama Steven, sogeeni kwenye madhabahu. Mama Love, sogea madhabahuni. Rako Romoranti, sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Achilia moyo wako wazi, acha akujaze leo. Yule mpiga vyombo alikuwa anapiga hapa, iko wapi? Yule mpiga vyombo njoo. Rakatira Mala rako robo bozeketeria rimbo sheketera la maka. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Usikubali hata kama uko nyuma kuwa mtu wa kawaida. Watoto wadogo, omba. Wakati uachie moyo wako wazi, acha Roho Mtakatifu aje kwa nguvu juu yako, akugeuze, akufanye kuwa mtu mwingine. Rako rababoranda oroko robo bozeketere remando
Randarara, randarara, rantarara, rantarara, randoriandoriarabo, rantararara, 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 rantarara, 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 randoriarabosh. Naachilia mafuriko ya Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zitembee kama radi, kama moto kwa jina la Yesu Kristo. Tembea Roho Bwana, tembea Roho Bwana, tembea Roho Bwana, tembea Roho Bwana. Randarararabosh, rantarararabo, randoriamandararabos. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Receive power, receive power, receive power in the mighty name of Jesus. Receive anointing in the name of Jesus. Ramayanda Rabosa, Rantarabosa, Randarabosa, Rantarabosa, Randarabosa. Power, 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 power in the name of Jesus. Nguvu ya kushinda kila uovu, nguvu ya kushinda kila dhambi, nguvu ya kushinda kila ubaya, nguvu ya Bwana na ishuke juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napiga uovu unaozoea usizame ndani ya huo moto, na kuzamisha ndani ya moto, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, rikanda sakakakaka, rikanda sakakakakaka, rikanda sakakakakaka, rirabo,
Kwa jina la Yesu. Moto tembee mpaka kule nyuma. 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 Moto, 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 moto.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, yafurika, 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 robo sokoriakanda sakara baba baba baba, rikanda sakakakakaka, robo sokorobo konda sika, baba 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 baba.
Fire in the mighty name of Jesus. Nguvu za Bwana na zitembee mpaka kule nyuma kwa jina la Yesu. Randoriaba. Koriandoria mantarabosa. Katika jina la Yesu. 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 Randarabosa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya uganga, naipiga, naibomoa, naangusha kwa jina la Yesu. Madhabahu za giza zinapigwa kwa jina la Yesu.
Ori baba baba siki rikana baba baba kaya arababa siki ribochika katika jina la Yesu.
Rosa karababorokota pirako rorobobo sheketere balo oroko poroko kerere balo aropo poroko tororobobo oropo poroko tororabala arakarababoroko terarababo riko rorobobo zeketere bala arakararara arapapaраkararababo roko rorobobo zeketerabala arababarandorobobo oropo poroko tororabala rai rababorontororobobo riko roboborandara ay rababorontororobokoria pirakorororobobo oropaparara oropapapapa.
Ori kanda sakakaya rikana baba baba kanda sokorobo siki rikana sakaraba kanda robo sokoribo koria sakaraba baba kanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ori sikareba kanda ori baba kanda siki rushika katika jina la Yesu. Irababa siki ribo kota rababa baba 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 ori kana baba siki rushika katika jina la Yesu Kristo. Robo konta sika riba baba baba kanda siki katika jina la Yesu. Ninavunja na ng'oa, navunja na ng'oa, napiga kwa jina la Yesu, napiga kila ulevi wa adui, napiga kila ulevi wa adui, napiga kila ulevi wa adui, napiga na ng'oa, napiga na ng'oa, napiga na ng'oa.
Endelea manda, endelea kuomba, omba, omba, omba. Ruhusu Roho Bwana ndani mwako, ruhusu, anataka akutumie kama chombo mkononi mwake, anataka ufanye kazi kubwa mno.
Magonjwa sikia, toka, toka ndani yake, toka, toka ndani yake, leta uzima, kufunguliwa.
Jiachie, jimimine roko robo baranda Rakorobobororo, Ripokoroboboriondaramaikana, Andarakorobobozeketerarabalorabala, Orokorobobozeketera, Rapakarakotororobobo, Orobobobobbo, Orokontararamaikonoroboloria, Pirakorobobozekereramantori, Ribokoroboboriondororoboloi, Rairababo, Rababo, Rababo, Ranta, Arakorobo Shakotararabalorabali, Ribokorobobozekeremantora ramakai, Turikaroromala, Horiana, Rianara, Rokoromoza, Rikoroboboria, Rapokoroboboza Ramandoria, Purakorobobozeta, Arukarababozera Ramantoria, Purakandara Ramakora, Purakararabalora Baliri, Ribokorobobozekeremantoria, Purakararabalora, Orokorobobozeremantoria, Rokarabariandoro Moikonia, Orianda Kaseketeri, Orikarabalora Rikorobobozeria, Purakatala la barola balai, Airambo rokozeketoro robokoria, Ruki robobo shantala la marianda, Rarababara, Oh rapapapapa, Oh rokoporoko zeketera rabalo, Rokorobobo zeketera rabalo, Rai rababorion roboborianda, Parakarararabakoro, Ribokorobobo zeketera rabalo rabala, Rai rabababa, Ei rikarababozeria, Purakatararabaloi, Purakatararabobozaka rababo, Ripoko ropopoze, Riko ropopopopopop, Arababababo, Riko robobobobobobop, Riko robo zakata rababo rababo, Boroko robobo zaka rababo rababo, Rai ramamariando, Riko robobozeria, Riko robobo zaka rababo ronto, Rakorobobo zeketeria, Purakantila la maishana, Irabobo zaramanta, Purakararara, Radararara, Rapabebebebe, Ereketerara, Rapapazakararara, Rapabararara, Rakorobobo zerere, Rikiriribabo, Ropopopopo, Rikoroboboza, Pereketerera, Oropopopopo, Orokotororo, Rikandarara, Rapakarakarara, Rababebebebe, Ekerara, Rapakarakarara, Oropopopopo, Rikorororo, Robo, Rarara, Robo, Riandarara, ba, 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 Urarara, ba, ba, ba.
Uzima kufunguliwa kwa jina la Yesu. Rikanda sakarababakaya tiki robo konta sakakakaya rikanda sakarababakanda robo rikanda sakarabakana kwa jina la Yesu. Rikanda sakarabakanda robo konta basika rikanda sakarabakaya robo bobo sikibishika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Robo sokoriakanda rikanda sakarabakanda rikanda sakarabakaya katika jina la Yesu. Raba sakarabakanda konta sakarabakaya rikanda sakarabakanda robo konta bakanda kwa jina la Yesu. Robo konta sika rikanda sakarabakanda robo konta bakanda raba sakarabakanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raba sakarabakanda rikanda sakarabakanda robo konta robo bobo sakarabakaya tiki robo konta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Robo konta sikia kanda sakarabakaya kwa jina la Yesu. Sakarabakanda rikanda sakarabakanda sakarababa konta siki ribababakanda kwa jina la Yesu. Navunja na ng'ore bokonta siki rikanda sakarabakaya kwa jina la Yesu. Sakarabakanda rikanda sakakakakaka rikarababababababa rikanda sakarabakanda kwa jina la Yesu. Sakarababakanda sokorobobokonta rikanda sakarabakaya robokonta basiki robokonta basiki konta rababakaya sakarababakanda koribosiki orobosiki rikanda saka sakarababakanda sokorobosiki rikanda saka rabababababa sakarababasiki rikanda saka riba baba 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 rikanda sakarabasiki rikanda baba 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 sakarabakanda rabasakarabakanda sakarabakaya sokorobokonta rabasakarabakanda sakarabakanda rikanda sakakaya robokondasiki robokontasika rabasakarabakanda sakarabasiki sakarababakaya rabasakarabasiki robokontabasika sokoribobokonta sakarabakaya rikanda sakarabababakanda robo sokoribokontabakaya sakarabababakanda sika konta kuribobosikirikaya sakarabababababa rikarabasikiribokonta robobobobosikirikaya sakanda kakakasiki kiribokoria kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Rico robo
Sokoribokoria rikarabasiki konta sakarabakaya robasikirikanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikanda saka oribokoria kwa rikarabasaka koribokonta damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita. Sokoribokonta rirabababakaya sokoribokonta rabababababababa rikarabasaka robobobokonta konta sakakaya rikanda sakarabakanda katika jina la Yesu. Orisika ribababakaya orisaka rikanda saka robobobokoria kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ribabasiri yakanda kwa jina la Yesu. Saka rabakanda rirabababakaya sarabakanda sika robobobokoria rikanda saka rikanda saka koribokonda kwa jina la Yesu. Sikara baba sikara baba kanda roba baba sikiriakanda rikanda saka rikanda saka rikanda saka rikanda saka fire of Holy Ghost roba sokoriakanda rirabasaka roba baba siki konta sakakaya orikanda sika kori baba koria kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rirabasaka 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 ribabakoria damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sika raba. Saka rabo. Soko ribokota. Saka rababakaya. Rikanda sakakota. Robo soko ribokoria. Rikanda sakakaya. Robo soko ribokota. Katika jina la Yesu. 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 Robo soko riakanda. Damu ya Yesu pita. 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 Kama moto pita. Kama moto pita. Kama moto pita. Kama moto. Rira baba sikiribokonta. Sakarabakaya. Robo soko riakanda. Katika jina la Yesu. Rikanda saka.
Riandoriamanta rakatararabosh riandoriamantaria rakatarabosa kwa jina la Yesu Kristo.
Robo soko riakanda. Sakarababakanda. Rikanda sakarabakanda. Robo soko ribokonta. Raba sakarabakaya.
Randarabosa wakati unasai, naachilia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto juu ya madhabahu za giza kwa jina la Yesu.
Riraba sakarabakanda. Robo soko ribokoria. Raba sakarabakanda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo madhabahu iliyokamata mafanikio yako, iliyokamata huduma yako, iliyokamata kiroho chako, hiyo madhabahu na ilipua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Saka riba baba bakaya. Kwa jina la Yesu. Robo sokoriakanda. Riba baba sikitenda. Riba sakarabakanda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sakarabakanda. Riba baba baba.
Ilipuke, iteketee na ipotee kwa jina la Yesu.
Riba baba siki. Riba baba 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 baba. Saka kaka kaka. Rikanda baba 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 baba.
Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Robo sokoriakanda. Raba sakarabakanda. Konta sakaya. Rikanda sakakakaka.
Rakatarabayana ribosh, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Baba. Rirabasaka, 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 rirabasaka.
Randarabosa,
Rikanda konta kori, ori baba bakaya, rikanda sakarabakanda, konta babakaya, rikanda bokori, rirabababaka, ori babasika, rikanda babakaya, roba sokoriakanda, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rikanda, roba bababoko, rikanda, sakarababa, rikanda, babababa, rikanda,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mipaka walioweka wachawi, mipaka ya ukoo, mipaka ya kimizimu, mipaka ya kila aina, na pasua hiyo mipaka, na vunja hiyo mipaka. Randarabosa, kwa jina la Yesu natangaza unatoka, lazima utoke, lazima uchomoke, lazima upite katikati yao kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sakakaya, sakakaya, sokorebo konta, kwa jina la Yesu, oh rirabasaka. Sante Yesu, sante Yesu, sante Bwana. Roboso koribokota, sakarababababa, rirabababababa, oh rirarara, rirabababababa, sakarababababa, rikanda babababa, oh rirababasaka, sakarabababakada, oh sakakaka,
Holy Spirit, thank you. Kila aina ya kikwazo, kila aina ya kikwazo, kikwazo, wewe ni adui, wewe ni uchawi, wewe ni uganga, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu, naipasua hiyo roho kwa jina la Yesu, naachilia moto kwa jina la Yesu.
oh rirababasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Uponyaji unapita kama radi ya Bwana, kama radi ya Bwana.
rikanda saka, roboso, rikanda boso korika, rikanda boso korika, sakaraboso korikaya, katika jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zinapenya kama moto ndani ya kila roho na kila nafsi saa hii kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, rirabababakaya, sakarabaka, sokorobababa, sikarababakanda, sakarababakaya,
Nguvu ya kuendelea, nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kuendelea mbele. Randaraboshia rakatarabayana randarabosa rikoriamantarabosa randarabosa rikarabayanda rakatarabosa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Reketetereba rantarabayanda rikariamantarabosa. Napiga majini wote, napiga majini wote waliovaa nafsi za watu, waliochokoa nafsi za watu, na wapiga kwa upanga wa Bwana, na kata na feka kwa moto wa Bwana, kwa panga ya Bwana inayokata kuwele, na kata na wafeka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saka raba saka riba saka, kwa jina la Yesu. Saka raba sika raba baba saka raba baba kanda rikanda konta kori.
Rikarabayanda rakatabayanda randoria mandoriama rakatarabayandoria rantarabayanda rabosa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita.
Napiga roho za familia, family spirit iliyoweka ukuta ya kwamba hautapita, ya kwamba hautafanikiwa.
Riba sokoriakanda, rikanda rikanda baba navunja na ng'oa, navunja na ng'oa, soko robo, napiga, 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 robo sokoriakanda, riba sokoriakanda, napiga, soko robo, napiga, robo, napiga, robo, napiga, soko riba kota, fire, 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 riba baba, riba baba, navunja madhabahu zote, navunja madhabahu zote, navunja madhabahu zote, oh, rikanda riba baba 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 baba, sakara baba kaya, rikara baba baba kanda, baba baba baba, rikara baba kanda, kwa jina la Yesu.
Hiyo family spirit naipiga na ing'oa kwa jina la Yesu, naipiga na ing'oa kwa jina la Yesu. Roho kutoka kwa bibi, roho kutoka kwa babu, na kupiga kwa panga ya Bwana, na kufyeka kwa panga ya Bwana kwa jina la Yesu. Randa ribo shirinama rakarianorima rakatarabayanoria riandoria mandorima rakarianoria rabosa rikatarabayandoria La Yesu.
La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga, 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 napiga kwa jina la Yesu.
Natangaza saa ya ukombozi kwa kila roho na kwa kila nafsi. Natangaza ukombozi kwa kila roho na kila nafsi iliyoko mahali hapa.
Sikarababakaya. Sokorababako.
Yeyote aliyekamatwa, yeyote nafsi yake iliyofichwa, nairudisha mara moja kwa jina la Yesu Kristo.
Sakarababakanda. Nang'oa, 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 nang'oa. Kila pando, kila pando. Toka! Toka, achia, toka, achia.
Kipawa kilichoibiwa na kirudisha kwa jina la Yesu.
Oh!
Riando ya mantarabasa, rikaria mantarabosa, kwa jina la Yesu Kristo.
Sikarabababa. Sakarabababa.
Chochote adui alichoiba, chochote ulichoibiwa, leo ninarudisha, leo nakurudishia kwa jina la Yesu, nakurudishia, nakurudishia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Raba sakarabakana kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Nguvu ya maombi, nguvu ya kusonga mbele kwa jina la Yesu.
Sakarababa sikiriboshika. Rikanda sakarababakaya. Raba sakaraba sikiribokonta. Konta Father rabakaya.
Holy Spirit.
Katika jina la Yesu. Rikanda sakarabakanda. Robo sokoribokonta. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh ribosiki. Rikanda sakarabakanda. Kwa jina la Yesu. Riba babosiki. Oh ribokonta saka. Uliye mtandaoni sikia sasa. Kwa jina la Yesu na achilia uzima.
In the name of Jesus.
Ribokonta saka. Roho Mtakatifu shuka ndani yako. Jaa ndani yako.
Touch.
Furika, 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 furika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Randarabosa.
Pokea pale ulipo. Pokea pale ulipo.
Riandoria bantarabayanda.
Ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Rakatabayanda rabosa. Receive healing deliverance. In the name of Jesus.
Sakarababakana.
Kila uchawi utapikwe, kila uganga utapikwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sakarabasa.
Karabayandoria.
Sikarabaka.
Rakataraboshika. In the name of Jesus.
Rabasaka.
In the name of Jesus.
Sakarababaka. Robo sokoriboko.
In the name of Jesus.
Sakarababa.
In the name of Jesus.
Sakarababa.
Namng'oa shetani na mizizi yake, na kung'oa ibilisi na mizizi yako kwa jina la Yesu.
Robo. Rika. Robo. Raba.
Ng'oka.
Sakarababa.
Chowaka.
Sakarabasika.
In the name of Jesus.
Sante.
In the name of Jesus.
Sante.
By power of the Holy Spirit.
Rikara.
By fire of the Holy Spirit.
Sakara. Sakara.
I set you free right now in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rikana saka. Rikaraboso kobo.
Ranta karibo sharama.
Sante Bwana. Sakarababa.
Rakatiri rebo shirera.
Sakaraba.
Randa rabo sharama kori.
Roboso kobo.
Rakatarabayandorima.
Rababa sakara.
Retetererebosh.
Sante Bwana.
Rantoria mayanda rabosa.
Sante Bwana. Sante.
Riandoria bakaria norobosa.
Sante Bwana. Sante Bwana.
Rakatarabayando. Rantoria raboshirira.
Sante Bwana. Sante Bwana.
Rakatarabayanda.
Katika jina la Yesu. Roboso koroboso.
Reketerereboshira. Randaria mantoria bakarena sai.
Sakarababa. Rikarababa.
Reketererebosa. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Katika jina. Sante Bwana.
Rakash. Rish.
Sakarababa. Sakarababa.
Hallelujah. Asante Yesu.
Sakarababa. Sakarababa sikiribokonta. Raba sakarababa sika. Robo sokorobo konta. Sakarababa kaya.
Hallelujah.
Sakarabasiki. Saka. Sakarabasiki. Sakarabasiki.
Hallelujah.
Sakarabasiki. Sakarabasiki.
Hallelujah.
Sakara.
Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Kanisa lote tuimbe pamoja haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen. Naomba tusimame kule nyuma, tusimame tuweke mikono juu. Alafu tumshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya kwa maisha yako. Weka mikono yako juu, mshukuru Mungu. Rabayanta raboyandoria. Rakayanta raboshire mandoria bakari andasai. Ranta raboyantoria bayanta rabosai. Rikoria bakari andaria bakuri andasai. Rakatarabayantoria bayanta rabasai. Riboshiri mantaria rabosai. Rakaria daria mosaya. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nasema asante kwa yote ambayo umetenda. Asante kwa yote ambayo umefanya Mwokozi. Asante maana yale umetenda hakuna anayeweza kutenda. Hakuna anayeweza kufanya yale ambayo umetenda ndani ya maisha yetu. Hakuna anaweza kufanya jinsi ambavyo umetubariki. Hakuna anayeweza kubariki kama wewe. Vile ambavyo umetujaza, hakuna anayeweza kutujaza kama wewe. Ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe Mfalme, ni wewe Mwokozi. Asante maana uko hapa. Asante maana uko hapa. Asante maana uko hapa. Unaponya, unainua. Uko hapa Mwokozi. Ramanta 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 rakaria bayanta rabosai remo shiri mantoria manta rabosai rakaria mantoria bayanda rabosai randoria manta rabosai rakuria manta rabosai. Asante maana Roho wa Mungu unalioesha kanisa lako, unaenda kuliinua kanisa lako, unawainua watoto wako, unabadilisha hali ya kimaisha, unainua watoto wako, unabadilisha hali za kiroho, unawatutia nguvu Mwokozi, kwa jina la Yesu.
Sakarabasiki. Asante Yesu.
Oriandoria makaria.
Asante Bwana.
Mwokozi, ninaomba hata yeyote yule ambaye atakayetufuatilia kwa njia ya mtandao kupitia maombi haya akapokee kipawa cha Roho Mtakatifu, akapokee kufunguliwa kwake, akapokee kuinuliwa kwake. Randarabosai rakariamantarabosai. Maana kwako Bwana hakuna umbali, maana kwako Bwana hakuna umbali. Randoria mantarabosai rekeria mantoria makaria rasai. Yeyote aliye mgonjwa akapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Waliozekwa majina yao ya kwamba watakufa, kwa jina la Yesu naachilia nguvu ya ufufuo. Hakuna atakayekufa bali wataishi kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
Nakushukuru.
Wewe Mungu ni Mungu.
Asante Yesu. Baba yangu nakutukuza. Asante maana unatenda. Raba sakakaya. Sika raba sakakanda. Robo sikaria kanda. Santa kuribo sikiria kaya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ori raba sakakaya siki. Saka raba baba baba. Sakarabasiki. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Nakushukuru Mungu wangu. Nalibariki jina lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana. Sante Mungu.
Asante Bwana, nakushukuru. Asante kwa uwepo wako wa ajabu. Asante Bwana kwa kutuhudumia mahali hapa, kumtumia mtumishi wako. Asante Bwana, maana Mungu umetenda. Asante Bwana, maana Mungu umefanya. Baba yangu, nalibariki jina lako na kulitukuza, maana Bwana ni jina lenye uweza na nguvu. Asante Mungu Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa ukijifunua katikati yetu. Asante kwa uzima, asante kwa uponyaji, asante kwa kufungua, kuacha huru katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana Mungu wewe ukishuka unaponya, unaokoa, unafungua, unatakasa. Asante Bwana. Riraboso koria kanda sakarabababakaya rikandaboso koria kaya, katika jina la Yesu. Kila uliposhuka mahali pale, aliyeingia wa kwanza alipokea uponyaji. Basi Baba Mungu Mtakatifu, umeshuka mahali hapa, oh, uzima, uponyaji, kufunguliwa kuko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Sikaraba sakaria kaya. Asante kwa uzima, asante kwa kufunguliwa, asante kwa uponyaji, asante kwa kuacha huru katika jina la Yesu. Asante Bwana, nakushukuru Mungu wangu, nalibariki jina lako takatifu katika jina la Yesu. Asante Yesu. Basi napenda kumwinua mchungaji atuombee baraka wiki yote. Karibu mchungaji. Pastor, karibu tuombe baraka.
Baba yangu, asante. Asante kwa uwepo wako. Asante Baba kuwepo katikati yetu. Tunakutia. Asante Baba. Asante Baba. Asante Mungu wangu. Hebu tulia mbele za Bwana, mtafakari Mungu dakika chache tu. Tafakari Mungu. Tafakari Mungu. Tafakari Mungu. Haleluya. Asante Yesu. Baba, ninakuinua. Asante sana kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako. Asante Baba mzuri, Baba mwema, Baba wa pekee. Muda na wakati huu Baba yangu, tunapohitaji kuahirisha ibada mahali hapa, Baba yangu, hatuahirishi uwepo wako. Naomba uwepo wako uende pamoja na watoto wako, wakabarikiwe, wakainuliwe sana Bwana. Onekana mfalme wa amani ukiwahudumia hata wakiwa nyumbani. Wahudumie Baba wakiwa popote, tembea nao. Nauliza Bwana ukawaongoze kwa Roho yako Mtakatifu. Hata Baba ukaendelee kujulikana upo Mungu uliye hai. Tenda mambo makubwa na mdhabihu kila moja mikononi mwako. Asante kwa sababu Bwana kupitia kanisa hili utalitukuza jina lako. Kupitia kanisa hili kutakuwa na muongezeko Bwana. Baba, katika jina la Yesu, leo watakapotoka hapa Baba utaweka ushuhuda ndani mwao. Baba, katika jina la Yesu, watakuwa mashahidi kweli kweli, wakuleta wengi kwako, watakuwa vyombo vyako viteule. Hatakuwepo mtu wa kawaida wa kupoteza muda, lakini Baba, kwa jina la Yesu, hawa ni watumishi wako, wanaenda Uramasava, wanaenda kutenda kazi kubwa ya kushuhudia na kuleta wengi kwako katika jina la Yesu. Ninainua kila moja mikononi mwako Baba, asante maana utamtumia kwa namna ya pekee. Tunajidhabihu mikononi mwako, hata nami najiacha mikononi mwako. Naomba uongozi wa Roho yako Mtakatifu hata kule ninaenda Baba Mungu wa majeshi, ukaonekane, ukanitetee, jina lako liinuliwe. Naachilia kila kitu mikononi mwako siku ya ajabu ya leo, nikitangaza ya kwamba wanao tulipokuja tumebarikiwa, hata wanapoenda wamebarikiwa. Ni kwa jina la Yesu lenye kupita majina yote, tuseme amina. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amina. Mungu abariki, twende na amani ya Bwana. Naomba wale ambao kama Kamati na ile watu wa ubatizo na vijana mtabakia.